Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Geita, wananchi wa Nkome, leo tunafunga kampeni na niwaeleze tu wageni waliokuja kwenye ufungaji huu wa kampeni. Ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Geita kwa kunielewa, lakini kwa kumwelewa Mheshimiwa Rais. Watanzania wanaotuangalia na madiwani wangu hapa na viongozi mliotoka wilayani, tumefanya kampeni siku 6 tu, wakatuambia nendeni mkapumzike. Leo tunafunga kampeni. Uongo kweli jamani? Sasa hii ni ishara tosha. Hawa wanaopaparukia hili jimbo kutaka kuturudisha nyuma wajifunze. Imani kubwa sana na jimbo langu, hasa Nkome. Nyinyi Nkome mna historia kubwa sana na maisha yangu ya siasa. 2010 nilipotolewa halmashauri kwa firigisu, polisi walifanya kazi hapa ya siku 5 kutuliza raia, na mpaka raia mwingine alipigwa risasi akafariki. Ninasemaga kila siku, siwezi kuisahau Nkome. Na mimi niwaombe wana Nkome, tusichonganishwe na vyama vya bendera. Hivi vyote tunafyeka tarehe 28. Hii Nkome hatukuwa hivi. Mtu anaweza akaja hapa akaona labda tumefanya bla bla. Wangekuwa wanaijua vizuri Nkome, wasingepaparuka kuja kuivamia vamia hapa na vyama vyao vya tarehe 28 hivi. Hata wakiungana hawatuwezi. Hata hayo maigizo wanayofanyia Watanzania wameungana ACT na Chadema, huku acha vyama viwili, unganeni vyote 19, ni kichapo kimoja. Sisi wana jimbo hili, wana Nkome, tunajitambua. Jimbo hili ni jipya, lakini nataka niwaahidi kwa kasi ya Mheshimiwa Magufuli, najua ananiangalia, na mimi kijana wake aliyeniamini kuniteua niendelee na miaka yangu 25 ijayo. Nataka niwahakikishie jimbo hili halitaitwa tena Geita vijijini, marufuku. Wewe unaweza ukaita vijijini kuna umeme, unaita vijijini kuna hospitali ya wilaya, vijijini kuna mkurugenzi. Peleka kura ambako hawana mkurugenzi ndio uite vijijini. Huku ni mjini. Na nilifanya mkutano juzi nikawaambia mafuriko haya Mheshimiwa Rais unayaona, hatuna sababu ya kuwanyima mji mdogo watu wa Nkome hapa, wawe na mkurugenzi wao. Nitasoma kwa summary kwa sababu ya muda tuliopewa. Miradi ambayo tumepata kila kata kwenye jimbo langu. Nitaanza na kata ya Nkome. Ukianza na ujenzi wa hospitali mnayoiona ya wilaya, jumla ya bilioni 2.6 tumeshapewa na serikali. Ndio maana mnaona mambo yanang'aa pale. Lakini kwenye ujenzi wa kidato cha 5 na 6, hosteli na madarasa kwa Nzera peke yake milioni 624. Lakini tunayo kata ya Kakubilo, tumejenga vyumba vitatu vya madarasa Kakubilo Sekondari, ukamilishaji wa madarasa ya sekondari ya Kakubilo, ukamilishaji wa madarasa 4 Kakubilo, ujenzi wa darasa la shule ya msingi Ruhala, uwezekaji wa madarasa 3, ukamilishaji wa kituo cha afya, ujenzi wa machinjio, ujenzi wa bweni, jumla ya milioni 242 kata ya Kakubilo. Lakini tunayo kata ya Kagu, jumla ya milioni 325 zimetumika pale. Lakini tunayo kata ya Nkome, jumla tena hapa nitaje kwa vituo maana ndo tulipo. Ujenzi wa vyumba vya madarasa shule ya msingi Nkome milioni 2.
Ujenzi wa ofisi ya kata ya Nkome milioni 80. Ujenzi wa stendi ya Nkome milioni 70. Ukamilishaji wa shule ya sekondari Muharamba milioni 80. Kuwezesha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya ofisi moja sekondari ya Makurugusi milioni 11. Upauaji wa zahanati ya Mnyara, ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi, ujenzi wa kituo cha polisi, ununuzi wa saruji, jumla ya milioni 274 zimetumika hapa. Lakini tunayo kata ya Bugarama, kwa sababu miradi ni mingi, tumetumia milioni 239. Tunayo kata ya Izumacheli pamoja na kuweka mburumburu ile walionayo kule, si mnaielewa mburumburu? Tumetumia, ndo mjiulize sasa wana Izumacheli, ukichagua upinzani unapingana na maendeleo. Na juzi nilikuwa kule nimewaambia wajirekebishe, na wameniahidi hawakuwa na mwakilishi wa kuwaombea kwenye baraza kwa miaka mitano, milioni 28 moja mopa galororo mlao birogo chagula kumanelelwa wenzio ana 200, yeye ana milioni 28. Kata ya Kamwanga milioni 446. Kwa hiyo niwaombe wana Nkome mjiulize mara mbili kwa watu wanaokuja kutuchonganisha. Tumeanza na shule ngapi za msingi kwenye miaka mitano? Angalieni tuna shule ngapi kila mtaa. Itakuwa kata ya kwanza yenye sekondari mbili. Makurugusi mnajenga sekondari na nyingine iko hapa, na juzi nimefanya ziara pale. Nitawashawishi wana Makurugusi na wana Nkome wenzangu, tukichaguliwa tarehe 28 ile shule ile nitaweka nguvu yangu, sitaki kutamka hapa, tutaitandika chapu chapu, na niwaombe tukubaliane ile tusifanye sekondari ya kawaida kwa mazingira niliyoyaona pale, tutandike yale madarasa 12. Ikifika mwezi wa 8 tunafungua kidato cha 5 na 6 pale. Na ninazungumza madiwani wenzangu wananisikia, ninajua na watendaji wa serikali wako hapa. Lazima tuwe na kidato cha 5 na 6 ili watoto wetu wakitoka hapa. Hii kata ni kubwa, ina sekondari 3 sasa. Tumekamilisha sekondari ya Muharama. Watoto wetu wakifaulu vizuri Muharama, wakifaulu vizuri Nkome, walelewe na wazazi wao hapa hapa, hamna kuwasafirisha, watasoma hapa, na ninawaahidi haitafika mwezi wa 8 itakuwa imekamilika. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Nkome, endeleeni kuamini madiwani wangu, endeleeni kuniamini na mimi mbunge na rais wangu. Ninawaambia hili jimbo ni Ulaya ya baadaye. Tumefanya kazi nzuri sana. Ukienda Isura Butundwe tuna miradi, ukienda Rubanga tuna miradi, na sasa hivi tunapata milioni 400 kwa ajili ya kujenga. Nalijua jimbo langu na ndio maana nasema mimi ni wa kudumu. Ukienda Senga tuna mradi mkubwa wa maji utakaoanzia pale Mchangani, ndio maji mazuri yamepatikana. Serikali ya Magufuli ilitupa bilioni 100 kwa ajili ya kupeleka maji Geita. Tumebishana miaka miwili. Tunakoelekea ni kuzuri. Yeyote anayekuja mgeni kwenye hili jimbo ajitafakari na ajiulize mara mbili. Nkome haikuwa hivi. Wasije watu wakadandia lift kwamba tunafanya michezo michezo, eti Msukuma anaombaga bangi. Niliomba kwa hiyo. Kwani mtu akiomba bangi kuna shida gani? Wenyewe Chadema wanajipigaga plasta wakati tunapitisha budget. Leo mimi nikiomba bangi eti ndio imekuwa sera, mnamtuma mbunge wa kwenda kuomba bangi. Niliomba. Kwani kuna ubaya jamani? Nataka niwaambie bungeni mimi nina miaka 5. Ndio maana unaona tunang'oa mawaziri. Ndio maana unaona watu wanatumbuliwa. Huwezi kuamka na swala lako moja kwa moja. Lazima ujenge hoja.
Mimi nimetoka kijijini ambako watu wengi vijana, maisha yetu sisi ni ya kutegemea uvuvi na kilimo. Hakuna kijana ambaye anakosa elfu mfukoni, si ndio? Nilikuwa nikipita kila kijiji kwenye senta, vijana saa 2 asubuhi ameregea. Nikafanya utafiti nikagundua ni maviroba ya shilingi 200 200, viroba vyote vikafutwa. Sasa unaweza ukatafasiri ni bange, ile ni hoja. Na ndio maana wakija CHADEMA papara papara mle tunawapigaga knockout moja wananyamaza. Kwani hamkumsikia Mbowe alipokuwa anasumbua serikali ametekwa? Nani alisambaratisha hiyo ajenda? Mtu amelewa Farujoni anakuja kusumbua viongozi. Alijifungua mwenyewe na rebandage. Kwa sababu tunajua bungeni lazima ujenge hoja. Unaweza ukapigwa sana nipende daraja la Nkome wino bila kueleza shida walizonazo watu wako wanaloa kuingia kwenye daraja. Lakini hata bangi nayo sio mbaya, kwa sababu wenzetu Rwanda wameruhusu ilimwe. Tunaenda vizuri, watanielewa tu. Sababu na miaka 25 sio mbaya. Na mimi sikusema tuvute, ni kilimo. Kama watu wanalima wanauza, Rais wa Rwanda amesema bangi ilimwe na italindwa na soko wanalo la matani na matani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kule bungeni. Mna mbunge mzuri. Najua maisha ya Nkome 95% tunategemea ziwa. Wamekuja hapa na propaganda, wanasema mmeachiwa dabo tatu na dagaa eti na karabai kwa sababu ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi zinashikwa karabai, labda msinichague. Huyu atakayeziziba, si mnategea karabai humo ndani? Litakuwa bunge la ajabu. Kama sheria tumepitisha watu watege dabo tatu, tumepitisha watu wavue dagaa, tumepitisha wavue na vitaa vile vya Kichina, si ndio vinashika samaki? Tunamaliza uchaguzi, anasimama waziri anazuia humo, afe beki afe kipa, situmo wote mjengoni, hawawezi. Mimi maisha yangu niliwaambia, hata siku ile niliwaambia, ukinikamatia wavuvi unataka nisirudi mjengoni, lakini kama mnataka niwe mbunge, wavuvi kwanza, na mlipata nafuu. Sikupewa rushwa na wavuvi wote Tanzania niliowapekea. Nilisimama kidete. Tumesimama na hoja ya darasa la saba, watendaji wangu wamefukuzwa. Sijawahi kupewa hata 100 ya shukrani. Ningewaita wangejaa hapa. Nikasema serikali hapana, hatuangalii madarasa na madigrii, tuangalie na utendaji. Hawa watendaji ndio wamekamata kuku kuuza mpaka tumekuwa na madarasa na sekondari. Unakuja kuwafukuza, unatesa familia ngapi zenye mishahara? Serikali sikivu ikasikia. Tulikuwa tunakamatiwa ng'ombe, nikasimama tena kwa maneno makali nikamwambia, msiposikia tunaroga ng'ombe wote wa Dar es Salaam mtavimba matumbo. Bakoyo kujilia Dar es Salaam ng'ombe mpaka tubadilishe sheria. Na waziri akaliwa kichwa. Sasa nataka niwaambie nyinyi wana jimbo hili, mimi najifahamu, ninyi mna mbunge kabisa. Unaweza kana umpendi tu Msukuma kwa wewe tu na chuki yako, lakini angalia matendo ya Msukuma anayotetea jimbo lake. Nyinyi mna mbunge, sio sehemu moja. Mimi nimefuatwa nikagombea, nikawaambia nimepaanzisha mwenyewe hapa. Mashindano yangu nilikuwa nashindana na wabunge wote, mwingine daktari, mwingine ana PhD, wapi wote wameondolewa. Mimi la saba ndo baridi na peta tu. Kome oye! La saba oye! Sio kwamba tulioishia darasa la saba ni wajinga, tuna nyingi za kutosha akili. Mfumo ule ndio ulitubana. Na sisi kusema la saba sio kwamba tusomeshe watoto, ndio maana tunajenga shule mpya, watoto wasome, ni karne yao. Na sisi watu wachache hawa wanaosoma tule tule basi kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie ninyi mna mbunge kwenye serikali ya awamu ya 5. Sina mahala napanga foleni, sina. Kwa sababu ukininyima shida ya jimbo langu, ujiandae tu, nikipewa kuchangia nitasimama dede na wewe. Msidanganywe mkanibadilishia hawa madiwani. Madiwani wangu wote 15, Kote mnakotuangalia kwenye jimbo langu, kata zote, na ninaye diwani wangu anaumwa wa Bugarama. Kuumwa sio kufa. Wote binadamu tunaweza kuugua muda wote. Pigeni kura za kishindo hata akiwa kitandani, alafu muone tutakayofanya. Wanaenda wanatangaza Mwanaluponya amekufa, hajafa, yuko gado. Kuumwa ni kitu cha kawaida. Pigeni kura za CCM. Niwaombe wana jimbo hili, msinichanganyie diwani. Hawa madiwani nilionao hawa tumefanya kazi wote kwa ushirikiano miaka mitano. Ndio maana mnaona haya. Na siku zote huwa nawauliza, nawaambia angalieni haya mambo yanayofanyika. Ingekuwa miaka tuna wabunge miaka 10 tu ya nyuma, tungekuwa wapi? Kwani umeme TANESCO haikuwepo? Jimbo langu lote wananitazama na waliopata bahati ya kuja hapa, tupeleke salamu. Tumefunga kampeni. Na kwenye jimbo langu nashukuru Mungu sana, lakini nawashukuru nyie wazazi wangu, mmemuelewa Magufuli.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na EarPods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.